Nimekaa hapa na kuwazia kidogo. Nilikuwa nakuwazia wewe. Unajua kuna hawa wanaitwa wahandisi wa ujenzi hawa, wanaitwa civil engineers. Civil engineers hawa katika yale masomo yale ya mwanzoni mwanzoni yale, kuna vitu vya msingi wao wanafundishwa vya msingi sana, yani vya msingi sana. Kwa mfano, wanaambiwa kwamba water for concrete must be drinkable. Unajua maana yake? Yaani yale maji yale kwa ajili ya kumwagia zege, yani maji ya kuchanganyia zege, ni lazima yawe ni maji ambayo unaweza ukayanywa. Water for concrete must be drinkable. Hilo wanajifunza hilo. Lakini sio hivyo tu, lakini vile vile wanaambiwa kwamba coarse aggregate and fine aggregate must be free from debris or any impurities. Sasa hiyo lugha isikutishe, manake kokoto pamoja na mchanga vinatakikana visiwe na vumbi vumbi au takataka zozote. Sasa kumbuka nimekwambia wanaambiwa water for concrete must be drinkable. Yaani yale maji yale kwa sababu ya kuchanganya zege lazima mtu aweze kuyanywa yale. Sasa nikuulize swali. Hivi unaweza ukaenda kwenye site kule ukamkuta engineer anasimamia pale, alafu ukamwambia bwana, maji mnayotumia yako wapi hapa kwa ajili ya kumwagia zege? Anakuambia haya hapa. Alafu unamwambia kunywa. Atakunywa? Atakunywa? Kwa sababu amejifunza, anaambiwa kwamba maji hayo lazima yawe ni maji ambayo anaweza akanywa. Lakini je, atakunywa yale maji? Hawezi. Na zile kokoto hazina vumbi vumbi wala takataka. Sasa lazima ufahamu kitu kimoja, kwamba kusoma mambo darasani ni jambo jingine na kufanyia kazi kile ambacho umesoma ni kitu kingine. Mara nyingi watu wanasoma kujibu mitihani tu basi apate karatasi lile, lakini hasomi ili aweze kuelewa na baadaye kutoka katika hali yake ya kuelewa kuanza kufanyia kazi kile ambacho amekielewa. Na hii ndio shida kubwa sana. Sasa hii nimezungumzia ma civil engineers, lakini wengi ninyi mnanisikiliza hapa, elimu mpate elimu nyingi tu, ziko elimu chungu mbovu. Mambo unayosoma kule ni tofauti na unakuja kufanya kuni tofauti. Yaani unafanya tofauti. Yaani kile ambacho umekisoma ukifanyii kazi katika maisha. Na ndio sababu unakuta kwamba mambo yanakuwa na shagala bagala, vitu havijakaa sawa sawa. Sasa unakuta mtu amesomea pengine masuala ya mahusiano na jamii, sociology. Mpaka anapata pengine sijui degree moja au degree mbili au tatu. Akishapata tu akirudi nyumbani anapiga mke wake. Sasa hiyo mambo ya jamii ameyajua kweli? Jamii haianzii kwa katika familia yako. Sasa degree yako imekusaidia kitu gani? Hiyo degree uliyopata ya jamii imekusaidia kitu gani kama huwezi kukaa na familia yako? Sasa kuna elimu nyingi ambazo watu wanasoma lakini zinaishia kwenye kichwa, zinaishia tu hapa. Ndio maana katika dunia iliyoendelea sasa hivi ninapozungumza, walishahama ile kuwa eti huyu ni mwalimu sijui na nini. Walimu wale wanakuwa kwenye shule za msingi na huko chini chini na nini na nini. Lakini kwenye maisha wameshakuja na kitu kingine wanaita kocha. Huyu ni kocha wa kitu fulani. Kuna makocha. Kocha katika elimu mbalimbali, kocha wa ndoa, kocha mambo pengine sijui ya hasira, kocha mambo ya ujasiri, kocha mambo ya pesa. Yaani kocha manake ana kazi moja, anaitoa elimu uliyoipata hapa, anaingiza kwenye moyo ili uanze kuishi upate matokeo. Lakini watu leo wana maelimu makatasi. Yaani leo nchi yetu ina watu wamesoma kuliko wakati wowote. Lakini ndio kipindi ambapo mambo yanakuwa magumu. Watu wanasumbuka, wanalalamika, hawana kazi, wanalalamika, si mambo magumu. Sasa umepata elimu pengine ya biashara. Biashara imekushindaje sasa wakati una masters ya biashara? Ulisoma nini? Umesoma kilimo, agriculture, umesoma vitunguu, nyanya na cabbage na kila kitu. Umeshindwa hata kufungua bustani. Sasa hiyo degree yako ina faida gani? Yaani elimu yako huwezi ukaitafsiri katika matendo ya sasa hivi, katika maisha ya sasa hivi ili ikuletee faida. Yaani ulipata karatasi tu, alafu iweje? Ututishie karatasi. Yaani elimu yako ya kututishia. Na leo watu wanajidai na maelimu, unajua mimi na degree basi sisi tumesoma. Umesoma kitu gani? Kama huwezi ukahamisha akili ya elimu kutoka kichwani ije kwenye moyo alafu ingie kwenye matendo, hiyo elimu sio elimu. Yaani wewe ulikuwa unapoteza muda tu. Miaka mitatu minne ulikuwa unapoteza muda kwa sababu elimu yako haikusaidii. Ifike wakati watu wajifunze kutafsiri elimu zao kwenye matendo. Alafu napata matokeo, tunajua yes jamaa amesoma. Sasa na nyie viongozi mmesoma mambo mengi sana ya uongozi, mbona mnakwenda ovyo ovyo tu hivi?
Sasa elimu zenu zinawasaidia kitu gani? Yaani ulisoma uongozi afu uje utukane tukane watu, sema sema watu ovyo. Yaani ndio uongozi uliosomea wewe. Bwana, mimi nataka niondoke hapa, lakini ndio nilikuwa nataka nikusalimie, maana nimekuwa nimekuwazia sana. Na swali langu inabaki pale pale. Ulisoma kwa sababu gani? Naitwa Mzee Fumbua Macho, kazi yangu ni kufumbua macho ili uweze kutafakari vizuri na uone sawa sawa, alafu ukishaona sawa sawa unafanyia kazi, ukishafanyia kazi nchi inakaa sawa sawa, watu wanasonga mbele katika raha zao. Niandikie pepere basi. Inaitwa fumbuamacholeo@gmail.com. Ndio, fumbuamacholeo@gmail.com. Tuulizane vizuri bwana, ulisoma elimu ya faida gani kama huwezi kufanyia kazi? Kweli ni bwana.